Ambako baadhi ya wakuu wa wilaya wapya za mkoa huo wameahidi kushirikiana na wananchi ili kufikia malengo ya maendeleo. Wamesema hayo mara baada ya kuapishwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge. Tupate taarifa zaidi.
Mimi Thomas Miano Isuna Ishenye naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile siri.
Wakuu wapya wilaya tano za mkoa wa Ruvuma za Songea, Nyasa, Mbinga Namtumbo na Tunduru wameapishwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Satano Mahenge katika ikulu ndogo mjini Songea. Wakizungumzia mipango ya utekelezaji wa majukumu yao, mkuu wa wilaya ya Nyasa Isabela Chilumba amesema atakabiliana na tatizo la usafiri kwa kuhakikisha kuwa kunakuwa na chombo cha uhakika cha usafiri cha serikali.
Nimejipanga kukabiliana kutatua tatizo hasa la usafiri na kuangalia vyombo vya usafiri hivi ni vya aina gani ambavyo vinatumika. Kama ni vya wananchi, kwa nini wananchi waweze kununua afu sisi kama serikali tushinde kuwa na chombo chetu hata kama ni kidogo? Kwa kitu cha kwanza ambacho nimeweza kukiona, kwanza kupanga mpango mkakati wa nguvu wa kuwa na chombo cha uhakika cha wananchi. Na kwa maana ya uvuvi, nimepata taarifa kwamba uvuvi wanaofanya sio uvuvi wa kisasa. Kwa hiyo nitaboresha na aina ya uvuvi wanaofanya ili ikiwezekana pato la mvuvi liwe kubwa. Lakini ukichunguza ndio nimefanya haraka, bado kuna maeneo ya ardhi ambayo yanafaa kwa kilimo.
Naye mkuu wa wilaya ya Songea Pololele Timgema amesema atasimamia idara mbalimbali ikiwa ni pamoja na elimu ili kufikia maendeleo yaliyokusudiwa.
Nitashirikiana na viongozi wote pamoja na watendaji wa halmashauri kuhakikisha kwamba tunatekeleza mipango yote ambayo imewekwa kwenye idara ya elimu na idara zingine ambazo hatimaye zitapelekea wananchi kupata maendeleo yaliyotakiwa.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge ametumia fursa hiyo pia kuelezea wafanyakazi hewa kwa mkoa wa Ruvuma.
Hadi kufikia Juni tarehe 30, 2016, mkoa ulikuwa umebaini watumishi hewa 161 kati ya watumishi wote wa serikali kuu na halmashauri wapatao 14,717.
Pia amewaagiza wakuu wa wilaya ambao wilaya zao bado hazijakamilisha zoezi la kutengeneza madawati kufanya hivyo kabla ya Julai 15 mwaka huu.
Kwa wilaya wote nendeni mkasimamie kikamilifu upatikanaji wa madawati haya kwa kutumia mbinu mbalimbali kadri mlivyokubaliana kwenye halmashauri zenu.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa amewaagiza wakuu wa wilaya kusimamia usalama wa raia na mali zao, kufuatilia usafi katika mitaa mbalimbali na kuhakikisha kuwa kila halmashauri inakusanya na kufikia lengo la bajeti ya makusanyo ya ndani ya asilimia 80.
Kazi kubwa kuhakikisha kwamba hili inatekelezeka. Kazi kubwa iliyopo ni kubuni vyanzo vipya vya mapato visivyokuwa kero kwa wananchi.
Kuapishwa kwa wakuu wapya wa wilaya ni mwanzo wa utekelezaji wa majukumu yao. Noela Njawa, TBC, Songea.